Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani.
Asukile.
Yeah.
Ongea vizuri mno.
Heshima, game plan ya mwalimu, uwezo mkubwa wa Simba, tunaingia vipi kuwakabili hawa pamoja na ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ndio kilichokuwa matokeo ya leo.
Yeah. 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 Heshima. Unajua ukimjua opponent, ukajua strength yake na mapungufu yake, of course ndio unafanyia kazi ili uweze kupata advantage dhidi yake. Na wakati unajiandaa ukiwa tayari unajua kwamba huyu amenizidi, inakupa hali ya kucheza kwa tahadhari, si ndio? Na kutekeleza yale ambayo mnatakiwa kwenda kuyatekeleza kwa discipline hali ya juu mno na kwa heshima hali ya juu mno, inakupa nafasi ya kupata matokeo. Na alivyozungumza unaona kabisa kwamba Prison walikuwa na game plan, umeelewa, na walikwenda kufanya execution ya game plan pasipo kwenda kucheza na Simba. Unajua kuna tofauti hapo eh? Ukienda kucheza na Simba sometimes unaweza ukatoka, unaweza uka lose focus kwamba huyu, na tumeona mara nyingi watu unakwenda una panic, si ndio? Unatoka mchezoni alafu nampa nafasi, na kwa sababu tayari ana nguvu na wachezaji ambao wana uwezo, anakudominate, anakupa nne. Lakini ukienda umerelax, ukaenda ukatekeleza yale ambayo mmeyafanyia kazi, unakuwa kwenye nafasi ya kuyafanyia kazi, na ukifanikiwa, ina maana huyu unampa pressure ambaye yeye amekuja na ukubwa wake, yeye anapotea sasa, kama ambavyo umemsikia Asukile akizungumza namna walivyoifanyia kazi game plan ya mwalimu. Hongera sana Tanzania Prisons.
Na nafikiri Edgar, yawezekana Simba ni kikosi cha wachezaji 28 mpaka 30 ambao ni kikosi kizima cha msimu huu. Wanakosa wachezaji key players kama 6-7. Kikosi ambacho kimesalia kinashindwa kuwapa matokeo timu kwa ujumla. Morali yawezekana isipotee, lakini kufungwa mechi moja kwenye ligi ambayo ina ushindani kama ligi ya msimu huu ni kazi sasa kwa coach Vandenbroeck kuanza kurudisha morali ambayo yawezekana leo unaweza ukaona wanasema siku zote mashabiki wao wanatamani kuona timu ikishinda siku zote. Reaction ya mashabiki baada ya timu post ya Simba kwenye peji yao ilikuwa ni tofauti, licha ya kwamba ni mchezo mmoja kati ya sita ambayo tayari amekwisha kuicheza. Kuna kazi kubwa ambayo mwalimu anatakiwa kuanza nayo, kwanza kurudisha morali na kuendelea pale ambapo wameishia.
Na unachosema ni kweli, na kimsingi mashabiki wanabakia kuwa mashabiki, sababu ya demand yao ni kubwa kuliko wakati mwingine uhalisia. Shafi alikuwa anazungumzia game plan ya Prisons, lakini sifa tunawapongeza Prisons kwa namna ambavyo wameapproach mechi ya leo, na tukumbuke msimu uliopita Simba alishindwa kumfunga Prisons.
Ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana benchi limebadilika, alikuwa mwalimu Adolf, kaja mwalimu mwingine, mwalimu akareview kwa nini Simba alishindwa kuwafunga Prisons msimu uliopita. Na ukiangalia Prisons sio kwamba wachezaji wao wengi wameondoka, wachezaji wao wengi bado wapo. Kwa hiyo ukiangalia execution ya game plan na aina ya wachezaji waliokuwa nao Prisons, ilikuwa ni rahisi kucheza na Simba kwa kuangalia weakness zake ziko vipi. Kwa nini msimu uliopita waliweza kuwazuia Simba? Kwa nini washindwa kuwazuia Simba msimu huu? Kwa hiyo ilikuwa ni game plan ambayo 100% au inawezekana 90% au 80% ikawa executed kulingana na namna ambavyo Prisons walitaka kucheza mechi ya leo. Kwa Simba ni wake up call. Baada ya kupoteza haimaanishi kwamba ndio mwisho wa dunia.
Hapana.
Ndio kwanza mzunguko wa sita. Kumbuka Simba ndio mzunguko wake wa sita huu.
Yeah.
Azam anaongoza ligi, ameshacheza michezo 7.
7.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya kujitafakari, ana kikosi kizuri sana ambacho labda ni kama angalizo kwao kutoku lose focus, kutokupoteza uelekeo, kwamba mnapoteza mnajisahihisha, baada hapo what next, mnafanyaje kurecover kwa ajili ya kupata matokeo. Hilo ndio jambo muhimu sana. Yaliyopita yamepita, lakini lazima mfanye assessment ama evaluation ya kile ambacho mmetoka kukifanya. Tumekosea wapi? Inawezekana tuzidi katika ABC, namna gani ambavyo tunaweza tukacheza nao, tukacheza katika michezo inayofuata katika namna ambayo tusiweze kupoteza. Na timu aina ya Prison zipo kwenye ligi kuu. Unazungumzia JKT Tanzania, Makendo, ukiangalia Prison ni nguvu, pumzi, sawa, pamoja na umakini wa namna ya kucheza na timu aina ya Simba ambayo tunajua Wanapenda sana kucheza mpira, wanaweka mpira chini,
Yeah. Moja nipe, achia twende.
Alafu hawana pressure.
yes, hawana pressure. Kwa ukiangalia timu kama Prisons zipo kwenye ligi kuu, umetoka kumsikia Kazi hapo akizungumzia Polisi.
Kumbuka.
Polisi wa msimu uliopita na msimu huu tofauti ni mdogo sana, bado timu nzuri sana.
Cheza vizuri sana leo.
Kwa hiyo ukiangalia na wao wana discipline ya kijeshi, wanatumia nguvu, inategemea na mwalimu pia, wakati mwingine wanaweka soka chini na namna ambavyo wanacheza na opponent ambayo anakutana naye. Kwa hiyo bado angalizo linabakia pale pale. Focus, michezo inaokuja, approach inakuaje, wachezaji waliokosekana leo kama wataongezeka, of course morali kwa timu, lakini namna gani ambavyo mnahimili pressure ambayo iliyopo, na pressure inakuwa kubwa kwa sababu mpinzani ambao uko naye unafukuzana naye yeye amekutangulia. Amekutangulia labda kwa alama 3. Kwa hiyo namna gani ambazo unapunguza ile gap, na of course ligi ni marathon. Leo hii inaweza katokea kwa Simba, katokea kwa Yanga, Azam pia ambao wanaongoza ligi inaweza katokea vivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuto ku lose focus kwa upande wa Simba.
Na heshima pia. Prisons amecheza na Simba na Yanga already amechukua pointi 4.
Kabisa.
Amechukua pointi
Kama nafikiri msisaulishe mechi ya kwanza uwanja wa Mkapa pale, mechi na Yanga unakumbuka sare ya bao 1-1, Yanga wanasawazisha kwa Mbinde, almanusra wachukue pointi 3, si ndio?
Kwa Mkapa. Kabisa.
Kwa hiyo sisi sote tuliona, umezungumzia ile fitness level na hawachoki na nguvu, wana nguvu.
Umakini.
Kwa hiyo ni kurudi pale pale tu alivyozungumza Asukile akielezea heshima kwa Simba, the same pia na Simba hawana budi kuwaheshimu na mashabiki hawana budi kuwaheshimu na kuwapongeza Tanzania Prisons kwa sababu wamepata ushindi ambao walideserve kupata.
Tanzania Prisons.
Sawa? Yeah.
Sawa, tutapitia pia ambacho na umekiona kwenye mechi ya leo. Pengine unaweza kuwa na maoni yako tofauti namna ambavyo umetazama mchezo. Michezo miwili. Tumezungumza wa kwanza ambao umeanza kule Sumbawanga, lakini yote imechezwa muda mmoja. Baadaye tukirejea muda si mrefu tutazama pia ambacho kimetokea kwenye
Juzi hapa kama unakumbuka tulikuwa na Mikiemba kwamba benchi la ufundi lina malengo yake na lina target zake. Sio? Timu ina malengo yake. Kwa mfano mimi naamini kabisa sitakiwi kwenda, yani sio issue kwenda kuuliza kupata majibu. Yanga wanacheza ili wawe mabingwa. Unanipata vizuri? Ili kuweza kuwa bingwa ni lazima uwe na strategy, uwe na mpango kazi. Sawa? Na najua kwamba mmoja kati ya mpango kazi wao ni kuhakikisha mechi wanazocheza uwanja wa nyumbani, kwa maana uwe uwanja wa Mkapa au Uhuru, wanashinda pasipo kujali wanashinda kwa staili gani.
Wa nyumbani.
Cha muhimu wanachukua pointi 3. Na kuna baadhi zile timu tunazoita average teams, ili uweze kuwa bingwa kwa timu kama Yanga ni lazima ushinde hizo mechi home and away. Unaelewa? Then unapokuja kwa zile top teams wanajua fika kwamba mechi na Simba inaamua kwenye mpango wao wa kuchukua ubingwa, si ndio? Umeelewa? Eti sisikiki au?
Uko sawa?
Okay. Ananivuruga nani huyo?
Yes, kwa kweli.
Black Spider. Nani Black Mamba.
Black Mamba.
Umeelewa? Mojawapo kwamba hakikisha hizi timu za chini unachukua maximum points. Sio? Unapokuja kucheza na Simba hakikisha unakuwa na aggregate nzuri dhidi yake. Umeelewa? Na hiyo unaangalia pia kanuni za mashindano. Ikitokea mmelingana point, lazima kuna kipengele cha head to head, si ndio?
Yeah.
Kwamba head to head, kwa maana matokeo baina nyinyi mlivyolingana na alikuwa matokeo bora zaidi.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo moja kati ya mbinu kabisa, kisha nampiga, umeelewa? Hata akinipiga game yake, basi mimi matokeo ya aggregate yawe mazuri dhidi yake. Au na Azam, kwa mfano umeona Azam, mimi nimeipenda sana mimi mbinu ya Azam, kama umeifuatilia, wamehakikisha kwamba sisi tunashinda, tunachukua pointi 3. Haijalishi. So far
Wanaongoza pointi 21.
wanaongoza na wako vizuri. Kwa hiyo mambo ya pira gimbi, pira biriani hayana mpango wowote, cha muhimu ni matokeo ya pointi 3. End of the day ni kunyanyua kwapa tu. Ukishanyanyua kwapa umechukua ndoo, haijalishi ulichezaje, ulipiga pasi 200 au ulipiga pasi 20 alafu ukachukua ubingwa.
Labda mimi nitofautiane kidogo na Shafi.
Umeelewa?
Wakati mwingine wanasema starehe ya mpira ni kama hivi, kuona timu inacheza tena kwa ushawishi Umeelewa, eh?
Mkubwa.
Kwa ushawishi mkubwa, pamoja na kwamba matokeo ndio final sawa ya timu kuweza kusecure labda kombe ama ushindi.
Lakini haiondoi timu kucheza vizuri. Ambacho mimi nakiona, kwa nini pira biriani nakuja, of course ni maneno, ni misemo ambayo wakati mwingine tunaichagiza sisi ambao tupo kwenye hivi vipaza. Ukiangalia matarajio ya watu wengi sana, hasa mashabiki wa Yanga, mechi yake ya kwanza leo Cedric ilikuwa ni kuiona Yanga kama Barcelona.
Sasa umesikia hujasikia, unajua unasema hivi kwa sababu umesikia katika wale mashabiki waliouliza wangapi, wamezungumza nini?
Yeah, sema leo tumecheza kama Barcelona.
Ni wangapi wametaja hilo neno biriani, umesikia mara ngapi?
Umeona? Tukiona Yanga kama Barcelona.
Eh? Umesikia? Lakini mimi nalizungumza hili kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira Edgar, mimi sikatai. Yaani perception yao na zile stories zilizokuwa zinazungumzwa kwamba yule kocha aliondoka, timu ilikuwa inacheza inashinda kwa shida, si ndio?
Mpira mgumu.
Kwamba hata ndio maana hata kazi leo kashinda goli moja, si ndio?
Ni kweli.
Focus yake ni kuhakikisha afungwi. Yaani unajua kabisa kwamba anakuja na timu muda mchache na hakikisha kwanza anajenga defense, si ndio? Tukipata nafasi moja tuitumie, tukipata nafasi mbili tuzitumie, sisi tusifungwe. Sasa mashabiki lazima waelewe na wenyewe wajue ni eneo lao ni lipi, wasiingilie moja kwa moja kuleta pressure kwa hawa watu ambao wanakaa wanajifungia, wanatengeneza mipango ya timu kupata matokeo.
Na ndio maana bado mimi lawama zangu zinakuja pia hata kwa viongozi kwamba wanapokuja makocha kama hawa na kumleta kocha, simzungumzii tu Kaze peke yake, makocha wengi wanaokuja, yani wanawaaminisha mashabiki kwamba hakuna mwingine kama huyu ambaye anakuja.
Kwamba
Yani yale ambayo mnaona kwenye video, kwenye mipira mbalimbali Ulaya, huyu ndo mwarobaini. Lakini ukimwangalia Kaze ni kikosi kile kile ambacho Yanga kimecheza michezo yote ya ligi kabla tayari hajafika.
da
Umeona kwa sababu gani? Ni mentality kwamba why nibadilike haraka sana wakati tayari timu iko katika winning momentum.
Na huwezi kuja tu unabadilika tu.
Unaweza kuja unabadilika tu. Kwani nahodha amebadilika?
kwa kikosi ulichokikuta pia.
Si yule yule nani?
Lamine.
Lamine Moro.
Ndio nazungumzia
Namba 2 amebadilika, Kibwana, Yasini kacheza, Tuisila kacheza, wachache labda kila Carlinhos ambao hawakuwepo kutokana na matatizo mbalimbali. Lakini ukiangalia mwalimu pia naye yuko very smart. Lakini in the long run anakwambia timu itakuwa inabadilika taratibu kulingana na muda atakuwa anaupata wa kutengeneza timu.
taratibu ya.
Haya.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.